FIXTV, we can fix it.
Huku serikali ikizidisha vita dhidi ya pombe haramu, dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya nchini, baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Mombasa wakishirikiana na wafanyabiashara wa mvinyo wamejitokeza kutetea mvinyo huo maarufu mnazi, wakisema kuwa haujaainishwa kuwa pombe haramu, hivyo msako unaendeshwa na wasimamizi wa sheria ni kinyume cha sheria. Wakizungumza wakati wa mazungumzo na wafanyabiashara wa michikichi na uongozi wa eneo hilo, wawakilishi wadi walisisitiza kuwa mnazi huchunwa kwa asili kutoka kwenye mnazi na hakuna kemikali inaongezwa ndani yake tofauti na pombe ya kizazi. Na cha pili ni kwamba hakuna kifo kilichoripotiwa kutokana na unywaji wa mvinyo huo.
Kama wewe huo mnazi hujaambiwe mmwagie mwenzako huyu, alafu wewe mmwagie huyu. Halafu yeye akija anakuficha kwa store, anakuambia mama nifiche kwa store, unampa dabali ya flash tayari kopo, anakunywa na anatoka. Alafu kesho anakuja anakushika na amekunywa mnazi. Ule mnazi umetoka wapi? Si umetoka hapa.
Na wazee ambao ni wachuuzi wa pombe la mnazi, na kwamba tumesema tunaelewa sheria inavyosema, na ya kwamba kila mama na viongozi wengine hawana shida na sheria ambayo imewekwa. Na sisi tunaambia ndugu zetu maaskari ambao pia ni watoto zetu na ndugu zetu, mkija katika sehemu yetu mkiona kitu hakiko vile mnafikiria hakiko, sheria iko ambayo inafuatwa. Sio kuja na kubeba viti, sio kuja na kupasua maboksi na jerrycan za kila mama. Kuna mikakati ambayo imewekwa kulingana na katiba yetu ya kufuatilia.
Wakati huo huo, wachuuzi wa mnazi wamekemea kupata hasara kwani wasimamizi wa sheria wanaharibu pombe na kuomba rushwa. Pombe hiyo ina matumizi mbalimbali ya kitamaduni na kijamii miongoni mwa jamii ya Mijikenda, na mnazi unachukuliwa kuwa zao kuu la biashara katika pwani.
Sio vita ya mnazi, ni vita ya ukabila na vita ya unyanyapaa kwa jamii ndogo, na hatutakubali. Hatuwezi tukaona kwamba watoto wetu wanakosa elimu kwa sababu ya school fees, wakati hiyo ni biashara ambayo tumeitegemea.
Wafanyabiashara hao wametakiwa kuzingatia sheria ya udhibiti wa vinywaji vya pombe ambayo inakataza kuuza pombe kabla ya saa 11 jioni siku za wiki na saa 2 usiku wikendi.
Mimi nakemea sana wale maaskari ambao wanaenda kusumbua wamama hawa, pengine time ni saa 11 mpaka hiyo saa 5, na bado wanaenda wanahara hawa mama wetu, wanamwagia matembo hawa mama wetu. Hiyo kitendo tunakikashifu kabisa kabisa. Naomba serikali kuu muangalie hii maneno, hawa maaskari ambao wamekaa muda mrefu kwa kituo waweze kuondolewa ili wamama wetu wafanye biashara zao, wale watoto wao.
Na tumeelewana kwamba wakiwa wanauza mnazi ndani yake hakuna bangi itauzwa, hakuna vitu ambavyo havieleweki vitauzwa hapo ndani. We will sell mnazi, it is a legal thing and that is what we will use kubeba watoto wetu kuweka juu. Inasikitisha kwamba polisi unachukua pesa kwa mama kwenda kumsomesha mtoto wako aende akapate maisha mazuri, alafu pesa hiyo hiyo mtoto ambaye anapokonywa upande huu, mtoto wake aje ahalifu kesho uje umshike. It is very unfair. So it should be known from today that mnazi, it was legal then, it is legal today, and it will be forever be legal and shall be sold for our people ili waweze kujinufaisha wenyewe.
Tunaenda kukaa chini sasa kama leaders, tunatengeneza memorandum yetu sisi kuhakikisha ya kwamba na wakili, hii mnazi lazima iheshimiwe na ile sheria ambayo iko inagandamiza lazima ikuwe review.
Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.